Uhai wetu.
Kilo 554 za taka zilizohusisha mifuko ya plastiki, chupa za soda, kondom, pads, ndala, vifuu ya nazi, chupa za bia, vikopo vya juisi pamoja na miswaki zimekusanywa leo katika zoezi la usafi lililofanyika fukwe ya Coco na kuratibiwa na WWF linalokwenda kwa jina la Masaa 60 ya Dunia, lenye azma ya kuamsha ari ya mtu mmoja mmoja au familia kutenga muda wa kusafisha mazingira. Akiongea katika zoezi hilo lililohusisha wadau kutoka NEMC, HUDEFO, Manispaa ya Kinondoni, wasanii kutoka kundi la Mwasiti pamoja na wadau wengine wa mazingira, afisa mazingira wa Manispaa ya Kinondoni ndugu Shedrack Maximilian kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kinondoni amesema.
Jitihada zimekuwa zikiendelea, lakini bado wananchi inaonekana hatuhifadhi taka vizuri katika maeneo yetu. Wajibu wa mwananchi unatakiwa taka unaoizalisha uichambue, kutenganisha taka hiyo, uhifadhi kwenye kifaa kinachotakiwa, na mwisho wa siku ile inayotakiwa kwenda dampo iende dampo, na ile inayotakiwa kwenda maeneo mengine ikiwepo urejelezaji, kutengeneza mboji na plastiki na vyuma kuingia kwenye viwanda vingine iweze kwenda huko. Lakini imeonekana kwa dalili hii kwamba wananchi wengi hawafanyi zoezi hili, wanazalisha taka wanaweka kokote pale, mvua ikija inaingia kwenye mito yetu, inaingia kwenye bahari. Sasa wito kwa wananchi, swala la kwanza, sio sifa kuzalisha taka. Katika maeneo yetu ambayo tumeenda ya wananchi, imeonekana wananchi wananunua vitu vingine ambavyo hawavihitaji, ambavyo mwishowe vinageuka kuwa taka. Wananunua vitu vya sokoni, unakuta mabaki ya vyakula, ugali, chapati. Kwa nini umenunua? Kwa nini umepika chakula kingi cha kutupa? Ungetakiwa hicho chakula uhifadhi au ununue kidogo ili usizalishe taka. Kwa sababu taka mwisho wa siku ndio hizi zinaingia kwenye mazingira, zinaingia kwenye bahari, zinaharibu, na mwisho wa siku zinasababisha sumu, ambapo tunaharibu vizazi vyetu, kwamba sisi tutakuwa bora kuliko watoto wetu kama tutaendelea hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi katika maeneo yetu ya manispaa ya Kinondoni, tuhakikishe tunahifadhi taka, na kamati za mazingira tutakuwa tunapita kupitia mguu kwa mguu kuendelea kuwahamasisha, na muwe vyombo vya habari, kila mtu akitoa elimu ya mazingira ni vizuri sana msimamie na mfuatilie.
Naye meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini Bi Glory Kombe alipoongea kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa baraza alikuwa na haya ya kueleza.
Maeneo haya tukishirikiana na wenzetu wa WWF katika kuadhimisha siku ya dunia ambayo ni masaa 60 ambayo tunatoa kwa ajili ya kusafisha uchafu ambao unasababisha uharibifu wa dunia ambayo ni sayari yetu tunayoishi. Tumefanya usafi huu kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri lakini na wenzetu wa WWF. Na kikubwa tulichoona kwamba taka tulizokusanya nyingi zinatokana na shughuli zinazofanyika majumbani. Kwa hiyo tunaomba wananchi wahakikishe kwamba taka wanazozalisha zinatupwa kwa kufuata taratibu ili taka hizo zisiingie katika mazingira. Kwa kipindi cha karibuni tumekuwa tunaona kwamba tunapokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kwamba magari ya taka yanatupa taka kwenye maeneo ambayo sio rasmi, kwenye makorongo ya mito, na hizo taka mvua inaponyesha inazileta baharini. Kwa hiyo niwasihi kwamba hata wale ambao wana magari ambayo ndio yanayofanya kazi ya kubeba taka, wahakikishe taka zinaenda Pugu Kinyamwezi ambako ndiko kulikopangwa kutupa taka. Tunapotupa taka katika makorongo, taka hizo zinabebwa na maji zinaletwa huku baharini na kuchafua bahari, lakini pia na kuchafua fukwe ambazo zinatumika kwa ajili ya mapumziko.
Kadhalika, mkurugenzi wa WWF alipopata wasaa wa kuzungumzia zoezi hili la usafi wa fukwe amesema.
Kwa hiyo haya aliyosema na mengine ni NEMC pia. Na nyie kuna vitu pervasive, kuna vitu vya muda mrefu, tunazunguka na mamito haya yanayoingia kila miaka, na fedha ni shida, tu co-create miradi. Tu co-create mradi huu wa Rumaki mwezi Juni mwaka jana, ile ikawa declare Man and Biosphere Reserve ambayo ilikuwa imekuwa led na NEMC, na sisi tukatoa technical support na pesa kidogo tu, lakini mkafanya kila kitu, mkaenda mpaka Paris mkadefend ile, mkarudi na kitu kikubwa ambacho kinaenda kuipaisha ile. Hata Kilwa sasa hivi watalii wanakuja pale, who knows, inaweza kuwa kuna mkono mkubwa wa NEMC.
Katika kufanya ile kwa Amani and Biosphere Reserve. Kwa hiyo lazima mpate credit pale kwamba hizi fedha zinazoingia na mambo mazuri yanayotokea, mengine yanaanzia huku chini kwenye mazingira.
Zoezi hili la usafi lilienda sambamba na burudani mbalimbali zenye nyimbo zinazohamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa jamii. Mazingira yetu, uhai wetu, tuyatunze yatutunze.
NEMC.